Kwa majina naitwa Sada Mansuri Hussein.
Kabisa.
Nilikuwa mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania 2020, nimemaliza muda wangu 2025. Katika uchaguzi wa 2025 viti maalumu nimepata mshindi wa tatu. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi niliyoipata.
Halo.
Mimi hapa leo
Chama CCM tunakipenda, chama CCM tunakipenda we, hatuna pengine siye pa kwenda hoya we, kwa kura za ndio tutakilinda.
napenda kumpongeza Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kudumisha muungano wetu huu bara na visiwani. Nampongeza sana Mheshimiwa Rais Dr.
Chama CCM tunakipenda, chama CCM tunakipenda we, hakuna kwengine siye pa kwenda hoya we, kwa kura za ndio tutakilinda.
Samia Suluhu Hassan kwa kujali maendeleo ya wananchi wa Tanzania. Mheshimiwa Rais nampongeza sana sana sana. Hapa kwetu Zanzibar,
Asema mwaka niliosafiri na Bwanjuma we, mwaka niliosafiri na Bwanjuma, tumbili matango yangu kaya chuma we, tumbili matango yangu kaya chuma we, hoya we, kayabakisha machanga shamba nzima we, haya we.
hususan katika mkoa wangu wa Kaskazini Unguja, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ametupatia vituo vya afya kwa pesa za COVID-19. Pia tumepata vituo vya polisi kila mkoa tumepata.
Chama CCM tunakipenda, chama CCM tunakipenda we, hakuna kwengine siye pa kwenda we, hoya we, kwa kura za ndio tutakilinda.
Kwa hapa Zanzibar, Kusini wamepata kituo cha polisi cha mkoa, Kaskazini Unguja wamepata kituo cha polisi cha mkoa, mjini pia. Kwa hiyo tunamshukuru sana sana sana. Kwa umri wangu huu nilofikia, sikutegemea kama atafikia kiongozi wa kufanya maendeleo kama haya, kwa sababu mimi ni mzaliwa Kaskazini Unguja, wilaya Kaskazini B, katika changamoto ambayo kubwa tuliokuwa imetukabili ya vituo vya polisi, lakini tunamshukuru sana Dr.
Asema mwaka niliosafiri na Bwana Ali, mwaka niliosafiri na Bwana Ali we, tumbili matango yangu mboka ya we, hoya we, kayabakisha machanga mawili. Chama CCM tunakipenda we, chama CCM tunakipenda we, hakuna kwengine siye pa kwenda we, hoya we, kwa kura za ndio tutakilinda.
Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, kwa kuhakikisha anaitekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa kila maeneo.
Kwa kura za ndio tutakilinda, kwa kura za ndio tutakilinda, kwa kura ya ndio tutakilinda, kwa kura za ndio tutakilinda, kwa kura za ndio tutakilinda, kwa kura za tutakilinda.
Ilani ameitekeleza na amefanya zaidi yaliyomo katika ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi. Pia namshukuru Dr. Hussein Ali Mwinyi naye kwa kuhakikisha pia anadumisha amani na utulivu katika visiwa vyetu vya Zanzibar.
Hewa hongera Mama Samia bwana twakutolea we, ni kiongozi wetu alo imara twajivunia we, setwahidi kura zote za ndio kumpigia, sema pongezi Mama Samia twakutolea we, kiongozi wetu alo imara twajivunia we, twahidiwe Mungu kura zote za ndio kumpigia.
Pia Dr. Mwinyi amefanya mengi mazuri na maendeleo yetu. Skuli tumeziona za horofa, hatujawahi kupata skuli za horofa, zimejengwa. Hatujawahi kupata vituo vya afya vya horofa kila wilaya, vimejengwa kwa kupitia huo mfuko wa COVID-19 ambao wanapoungana viongozi wetu hawa wawili, wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais wa Zanzibar. Kwa hiyo wanapokuwa wako kitu kimoja kwa mapenzi, wanaungana, maendeleo lazima yanakuwa kwa wote.
Kwanza kuku kwa chanya tena wasiwale kuku hao wakasingizia vipanga
Maendeleo mazuri, wanafanya vizuri wananchi. Sasa hivi hatuna shida, tunashukuru Mungu, viongozi wetu hawa wanaendelea kutusikiliza changamoto za wananchi wao na kuzitekeleza kwa haraka. Mimi nasema kama nilikuwa mbunge wa 2025, nimeyaona mengi mazuri waliofanya viongozi wetu hawa wawili, marais wetu hawa wawili. Mimi napenda kusema wananchi wote wa Tanzania, wa bara na visiwani, tuwape kura za ndio siku ya tarehe 29, tuwapigie kura za ndio kwa kuhakikisha ili wamalize miaka yao mitano hii, waje kutuendelezea mazuri ambayo yalobakia machache, si makubwa.
hali gani? Asema na wadogo kama mimi nauliza gani, Mungu akulinde tuzidi kwenda usoni wetu uwanjani we. Asema CCM chama kubwa hapa kwetu Tanzania. Kwanza CCM chama kubwa hapa kwetu Tanzania.
Makubwa tumeshayapita, yalobaki ni machache.
Na wanachama na wananchi tulio mbali tusogee eneo la mkutano, muda umeshawadia.
Langu naitwa Asia Mwadini Mohamed. Nilikuwa mgombea katika uchaguzi wa ndani ya chama. Na washukuru wa Tanzania na washukuru wa Zanzibari, jana walijitokeza wengi sana katika mkoa wa Kusini kwa ajili ya kumuunga mkono mama yetu mgombea urais kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli mkutano jana ulikuwa mzuri na ulikuwa umependeza sana. Niwashukuru sana wananchi kwa kujitokeza. Lakini nataka niwaambie Wazanzibari kwa pamoja tumeona kazi anayoifanya Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na Dr. Mwinyi, kazi ya kulinda amani ya nchi yetu, lakini na kazi ya kuutukuza muungano wetu ambao umeasisiwa tangu mwaka 64. Tunauona muungano umekuwa ni wa kishindo, mashirikiano ni makubwa na maendeleo yamekuwa wera wera. Mimi natokea mkoa huu wa Kaskazini na nimeona kwa mfano katika mkoa wetu wa Kaskazini kuna maendeleo ambayo yalikuja, mradi wa fedha za Uviko ulifika, tumejenga mahospitali, tumejenga mahospitali ya wilaya. Kwa hiyo tunashukuru maendeleo yapo na ushirikiano wa muungano uko vizuri. Niwaambie Watanzania wajiandae. Mimi mwenyewe nimejiandaa, silaha yangu na ipo kwenye pochi, nasubiri tarehe 29 Kwenda kuweka tiki ya ndio, lakini niwaambie wasisahau, mama ameanza kazi, Dkt. Mwinyi naye yuko anaungana na mama kufanya hii kazi. Kazi walioanza ni vyema kwenda kuikamilisha. Kwa hiyo tunawaomba ndugu zangu wa Tanzania na Wazanzibari kwa ujumla waunge mkono ifikapo tarehe 25 na watoke waende tarehe 29 hiyo wakapige kura, watoke majumbani. Sisi tunasema Oktoba tunatiki.